Lakini wakati wa Uhuru bibi ulikuwa unapeleka bibi anajifungua bure.
Time, time, time.
Sijamaliza wewe, sijamaliza.
Umeongea 2 minutes.
So, wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Order, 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 order. Order, tuko na timekeeper. Tuko na timekeeper kwa hapa hivi. Yeye ndiye anasema kama time imeisha yeye atasema. Sio nini mnasema.
Pika swali.
Okay.
Nauliza memba mwenye ako floor. Nauliza memba mwenye ako floor. Tangu uzaliwe hadi wa leo, tangu uanze kupiga kura, ni mara ngapi umepiga kura na mwenye umempigia kura kama president akatangazwa mshindi?
Tangu nizaliwe nimepigia Raila Amolo kura.
Kwa hivyo kura yako itatangaza tangaza mshindi.
Na amekuwa anashinda.
Kwa hivyo hata 2027 bado utaanguka.
Hata wewe. Na okay, hiyo ni swali mzuri. Hata wewe ujue kwamba hujawahi pigia Ruto kura, umekuwa unapigia Raila kura. So kama mimi nilikuwa napotea, tena wewe ulikuwa unapotea. Kwa hiyo tulikuwa tunapotea watu wawili. Kitu ambacho mimi ningesema, ningeambia Wakenya ya kwamba vitu imefanyika vitu mingi sana. Na ukiangalia vizuri, nimeona kitu ambacho kinafanya Ruto anakasirika wakati ameona vijana wamechora mtu kama yeye ako kwa sanduku, anakasirika. Na mimi nataka niambie kwamba president ya kwamba kila mtu, hakuna mtu mwenye mapua imeangalia juu, kila mtu mapua imeangalia chini. Inaonyesha kwamba kila mtu atakuja kukufa. Na hii ni advice nataka kupea watu wa makanisa ama mahali ambapo tutaendaga kanisani. Pastor, ukisimama na mstari ya kusoma wakati tutamekaa pale, msomee kitabu inasema kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Ili ndio utajie kwamba atakuja kukufa. Na muwe mkisoma hiyo kitabu. Hiyo mkisoma hiyo kitabu kila wakati, kila wakati. Akikuja tu akikaa pale, akikuja tu hiyo kitabu iko kwa Biblia, wanajua, wahubiri wanajua. Asante.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, unajua mimi ni kijana ambaye nililelewa hapa, nilianza hapa hii miti ikiwa hapa. Na jana nilikuwa kwa Mheshimiwa Okiya Omtatah akanipatia namba 5, na mimi nikasema kwa hiyo namba 5 lazima niache namba 3 hapa. Kwa hivyo Mr. Speaker, nakuachia 3000 nikitoka hapa. Mr. Speaker, ninawacha 3000. Okiya Omtatah eh? Okiya Omtatah. Okiya Omtatah eh? Okiya Omtatah. Okiya Omtatah ria. Sawa, pole pole Mr. Speaker, pole Mr. Speaker, pole Mr. Speaker. Sawa, sawa, sawa.
Oh, order. Okay. Wewe order, order, order. Ndugu yangu, hatuko kwa rally. Hatuko kwa rally hapa Kenya. Lakini ukisikia pesa unaanza kugeuka.
Kwa hivyo mimi nasema hii bunge ya Jacaranda ni bunge ambayo watu wanaona mbele, watu hawaoni nyuma, watu wanasema wale watu ambao walikuwa watu wa Moi waende wapi? Nyumbani, si ndio? Na nataka niambie Ruto, Ruto wewe unadanganya watu ati 2027 hakuna mtu atakupeleka nyumbani. Ruto, Okiya Omtatah ni nani? Ruto, nataka nikuulize, Okiya Omtatah ni nani? Na wale watu ambao wanasema ati mara oh, Okiya Omtatah hafanyi kazi, mara yeye Omtatah ako kwa barabara, mara oh, ati barabara ni ya Sifuna. Kwani Sifuna ndo alijenga hizo barabara? Zile barabara zenye Omtatah alilala pale ni barabara ambazo Omtatah mwenyewe alienda kwa court akasema hiyo barabara imaliziwe, ikamaliziwa na ndo akaenda kupumzika hapo. Kweli si kweli? Si ni kweli? Alafu wanasema ati Busia County Omtatah hafanyi kazi. Omtatah hafanyi kazi ya kujenga barabara. Omtatah hafanyi kazi ya kujenga mashule. Omtatah hapeani bursaries. Omtatah ana oversight. Oversight county government peke yake, hata national government. Ukiona Omtatah na pump knowledge kwa akili ya Ruto, mseme Omtatah ako sawa. Alafu hao watu hao watapeli wadogo wadogo wenyewe wanakuja kidangadanganya watu kama Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka can do nothing. The only thing that Kalonzo Omtatah will do in this Republic of Kenya is totally nothing.
Unasikia mtu anasimama mahali anasema ati oh, Kalonzo, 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 Kalonzo. Hata Kalonzo anaweza shinda president alafu ageuke aseme yeye si mshindi. Kwani hamjui Kalonzo? Kalonzo mnaweza pitisha yeye wakati Chebukati anasema Kalonzo ndio president elect, Kalonzo anasema waliiba kura, yeye si president. Number 2 Okiya Omtatah kwa president. Si mnajua Ruto hata kwa number 2. Ruto anaweza kuwa either number 7 8 hapo. Nafanya analysis zangu. Ruto anatokea number 7 8, lakini number 1 mwenye najua ni Okiya Omtatah. Ninaambia Mr. Speaker, Mr. Speaker, wewe ni mtu wa Busia. Mr. Speaker ni mtu wa Busia, lakini yeye ndo anapiga huku. Yes, bwana. Okay, bwana. Sawa, sawa. Sawa, mimi ninaomba yeye pia asupport mtoto wa nyumbani. Unajua anasema ati ukabila, ukabila, ukabila. Tukiweka ukabila tafadhali, ukabila itatuumiza, ukabila itatuhangaisha. Hii ukabila imekuwa kutoka enzi za zamani hadi sasa hizi mnasema ati ule jamaa ameingia kwa serikali, ule jamaa kuna ndugu yake, ati sasa sisi tutasupport yeye. Tafadhali msifanye serikali kuwe kama timu ya Manchester United na Arsenal, ati hata tupigwe aje hatuwezi kosea. Asanteni sana, acha nitume 3,000. Asanteni.
Ona wewe Ken we.
Atume. Tuma. Wacha kumulika.
We, Ken we. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Akuja tume hapa.
Tulia. Tulia. We, Peter. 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 Fanya hivi. Peter.
Oya, speaker.
We, Sergeant Atam. Sergeant Atam. We, enda na Sergeant Atam utoe hiyo pesa ulete hapa. Enda na Sergeant Atam utoe hiyo pesa.
Ngoja tumpe sergeant. Ita Fred.
Eh?
Fred nimemwona hapa sasa hivi.
Si nimeita hawa sergeant. Ona wewe. Hiyo alikuwa anataka kuniingiza mimi hapo atumie mimi pesa. Alafu aende ndio Okiya Omtatah nilitumia speaker pesa. Hii siasa hakuna kitu Okiya Omtatah anafanya. Kuna.
Kwamba mwanzo ningelipenda niseme kwamba yale ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto amefanya, yule ambaye ni kipofu ndio pengine hajaona. Na mimi sitaki nizungumze sana kwa hayo, kwa sababu kila mmoja ambaye yuko humu ndani yuwajua kwamba kazi ya rais, hatuwezi shinda kulaumu rais kila mara kwamba rais hafanyi kazi, inhali wewe mwenyewe unajua kazi ya rais, kazi ya mbunge, kazi ya MCA, kazi ya gavana. Yule mbunge ambaye ulimchagua hana lolote kule bungeni. Kila siku waja hapa kulaumu rais kwamba rais hafanyi kazi. Wewe unataka kazi gani ambayo rais afanye ndio uweze kujua kwamba rais anafanya kazi? Huu mwaka ndio mwaka ambao walimu wamejivunia tena sana, mpaka wale walimu ambao walimaliza nini yao kule 2012, 2013, kuna wale ambao wameajiriwa. Kama wewe hujaajiriwa, sio kwamba wote wamechukuliwa, ni bahati. Kwa hivyo kama wewe pengine umekosa, usilaumu rais. Siku yaja, siku ambayo utafurahia, na pia siku yako itafika. Na pia watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu aliye juu. Usiwe mtu wa kulaumu rais. Rais ni binadamu kama wewe. Pia kazi unayofanya, fanya kazi muhimu na ujitie bidii kwa kazi yoyote unayofanya uweze kufanikiwa. Hatuwezi laumu rais kwa kila jambo kwamba kila kazi unataka rais akufanyie. Mpaka nyumbani kwako unataka rais aje nyumbani kwako aangalie vile unavyoishi na bibi. Hiyo ni urongo. Mimi rais yale ambayo amefanya, kuna wale vijana ambao wanakuja hapo katika hii uwanja hawana ajenda. Vijana wenzangu, mimi ningelipenda niwashauri, fanya kazi kwa bidii. Hivi majuzi mimi nimetoka nyumbani majuzi, kuna project ya stima ambayo inawekwa kwa kila home. Kuna hii last mile inayokuja. Hiyo last mile ni kazi ya rais ambaye yuko uongozini.
Kama wewe mwenyewe haufikirii kuenda nyumbani, pesa unayopata hapa mjini hauwezi kutumia vizuri, uende ukaende kuinvest kule bara kwenu. Wewe unawaja hapa kulaumu kila rais. Wewe una miaka 5 hapa mjini Nairobi, hujafikiria kwenda nyumbani. Sijui ulioa nani kule nyumbani kwenu, walaumu rais kila mara. Unataka rais aende paka kule nyumbani kwenu akufanyie kazi, ndio ujue rais anafanya kazi. Rais amefanya kazi zile, amefufua zile factory za sukari. Sorry Sugar sasa hivi tunavyozungumza, vijana wengi ambao walikuwa hawana kazi wamerudi kazini. Sasa hivi wamepanga kule Mumias pia kufufua zile viwanda, vijana waweze kuingia kazini. Hapa hapa huu uwanja ndio hivi majuzi kuna kazi ilipatikana ya kazi mtaani. Vijana wengi hawana vitambulisho. Mnataka rais afanye nini ndio mjue kwamba rais anafanya kazi? Kuwaja hapa kila siku. Kuna mpaka vijana ambao walichukua nafasi yao kuenda kwa mheshimiwa. Mheshimiwa anawauliza, jamani, niwasaidie vipi? Wanaambia mheshimiwa kwamba sisi tunataka smartphone. Wewe unataka mheshimiwa kusaidia vipi? Wewe unaenda kwa mheshimiwa, hauna ajenda kwa mheshimiwa akusaidie uweze kuendesha maisha yako. Wewe unaomba simu kwa mheshimiwa. Hilo ni urongo tena sana jamani. Asante sana.